Ametupa utajiri mwanzoni.
Samahani.
Baraka ya nne, uhuru. Mwanzo sura ya pili mstari wa 16 hadi 17 tusome.
Bwana Mungu akamwambia mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Ni Mungu aliyetupa uhuru wa mawazo na maamuzi, si ndio? Hata hivyo, uhuru wetu uko ndani ya maagizo ya Mungu aliyeeleza wazi tunachopaswa kula au tusichopaswa kula. Kwa hiyo kuchagua kutii au kutotii ni wajibu wetu, ndio. Na baraka ya tano,
Upendo.
Mwanzo sura ya pili mstari wa 18 tusome.
Na Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi
wa kufanana naye.
Mungu alituumba kwa upendo na Mungu huyo anatamani sisi pia tumpende yeye na tuwapende jirani zetu. Baraka ya sita,
Utakatifu.
Tusome Biblia Mambo ya Walawi. Walawi sura ya 11 mstari wa 45.
Kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako katika nchi ya Misri, ili kwamba muwe Mungu wenu, basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Mungu ni mtakatifu, Ndio tunaitwa kuwa watakatifu.
Mtakatifu.
Utakatifu ni hali ya kuwa safi, kutengwa na dhambi na kuishi kwa kumpendeza Mungu. Baraka ya saba,
Utawala.
Utawala. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 tusome.
Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitambaacho juu ya nchi.
Binadamu amepewa utawala wa Mungu kwa kupewa mamlaka. Ana jukumu la kulinda, kuikuza, kuieneza na kuitunza vizuri dunia. Utawala si wa kukandamiza na kutoa amri tu, bali ni huduma ya unyenyekevu kwa wengine. Kwa maneno mengine, utawala si kuonea wala kuamrisha, bali ni kuwatumikia wengine kwa upendo. Maana yake utawala, unajua. Baraka ya nane,
Pumziko.
Tusome Biblia Mwanzo sura ya pili mstari wa 3.
Mungu akabarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Ndio. Mungu alistarehe baada ya uumbaji. Pumziko ni msingi wa Sabato, ndio. Baada ya kufanya kazi kwa bidii ndani ya wiki, siku ya Jumapili kupitia ibada tunapumzika. Ndio. Pia ni mfano wa mapumziko la milele tutakalolipata katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baraka la tisa,
Ushirika.
Tusome Mwanzo sura ya 3
Mstari wa 9. Bwana Mungu akamtia Adamu akamwambia, uko wapi?
Kusudi la Mungu la uumbaji ni ushirika wa upendo. Mungu alitembea na kuzungumza na Adamu na Hawa, ndio. Hii inaonyesha ushirika wa karibu na wa kibinafsi sana. Mwisho, baraka ya 10.
Uzima wa milele.
Na tusome Biblia
Mwanzo sura ya pili ya 17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Ndio. Uzima wa milele si tu kutokufa, bali ni kuishi kwa uzima sawa na wa Mungu. Uzima wa milele ni kumjua Mungu, yaani kuishi katika uhusiano wa karibu na yeye Mungu. Ndio. Kwa hiyo nina swali sasa, Je, mtu anapaswa kuishi je sasa? Mnaishi mpango wa Mungu kwa mpango wa Mungu? Kweli? Lakini kwenye Biblia mwanzoni wanadamu walipata baraka hizi 10, si ndio? Kwa hiyo Adamu na Hawa kabla ya kutenda dhambi walishiriki na Mungu kabisa siku moja, lakini mwanadamu alipoanguka katika majaribu na kutenda dhambi alitengwa mbali na Mungu. Historia yake unajua kwa nini Adamu na Hawa walitenda dhambi? Umbo lake nyoka, Satani aliyemdanganya Adamu na Hawa, si ndio? Kwa hiyo wamefanyaje? Walikula
Kula tunda waliokatazwa.
Mema na mabaya, si ndio?
Ndio.
Leo asubuhi tulijifunza dhambi ni nini? Kupitia ushawishi wa
Shetani na tamaa za wanadamu.
tamaa Wanadamu. Adamu na Hawa pia alikuwa kama hivyo. Kwa hiyo hawajatii neno la Mungu. Baada ya kutenda dhambi, Adamu na Hawa walitengwa na Mungu, ndio?
Ndio.
Mwanzoni Mungu aliwapa baraka 10, ndio?
Ndio.
Lakini kwa sababu ya vishawishi wa shetani, ya shetani, alafu dhambi kutoamini Mungu, alafu kutotii Mungu. Hii ni dhambi kubwa. Ndio, dhambi kubwa ni nini? Kutoamini. Ya pili, kutotii kupitia nini? Dhambi aina mbili, ushawishi wa shetani na
Na tamaa za mwanadamu.
Wanadamu. Kwa hiyo kitendo chake kutoamini.